Ujerumani inatafuta njia ya kurejesha uhusiano wake na Urusi. Ni baada ya miaka 3 baada ya kuanza kwa vita baina ya Urusi na Ukraine, ambapo uhusiano wa Ujerumani na Urusi uliharibika kabisa baada ya Ujerumani kuungana na mataifa ya Umoja wa Ulaya pamoja na yale ya NATO katika kuweka vikwazo dhidi ya Urusi. Hapo ndipo palipoanza uhusiano mbaya baina ya Ujerumani pamoja na Urusi, na ni baada ya Ujerumani kuamua kuiunga mkono moja kwa moja Ukraine katika vita baina ya Urusi na taifa hilo la Kiukraine. Kansela wa Ujerumani baada ya kuona uhusiano wake na Urusi umezorota, lakini baada ya uchumi wake kudorora, aliamua kuanzisha mahusiano taratibu na akaamua kufanya ziara na kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Katika kipindi hiki kansela huyo wa Ujerumani Olaf Scholz inadaiwa kwamba anaweza kuzuru Urusi kabla ya uchaguzi wa mapema wa Bundestag uliopangwa mnamo Februari 23, na mkutano wa rais mteule wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin umepangwa mnamo mwezi Machi. Mbunge wa Ujerumani kutoka chama cha Christian Democratic Union CDU Roderick Kiesewetter alisema siku ya jana Jumamosi. Anasema zaidi, kuna dalili zinazoongezeka kwamba kansela Olaf Scholz atasafiri hadi Moscow na kukutana na Putin kabla ya Februari 23 wakati wa uchaguzi ambao utamweka ama kumuondoa madarakani kansela Scholz. Kiesewetter alisema kwenye ukurasa wake wa X. Mkutano wa Putin na Trump umepangwa kufanyika Machi 2025, aliongeza bila kutoa vyanzo vya habari zake. Kiesewetter mwenyewe anapingana na makubaliano yoyote kuhusu kumalizika kwa mzozo wa Ukraine, kwani kwa maoni yake kwa vyovyote vile wataidhuru Kiev. Mnamo Desemba, vyombo vya habari vya Ujerumani viliripoti kwamba CDU ilisambaza uvumi kwamba Scholz katika siku zijazo anaweza kwenda na ujumbe wa amani kwenda Moscow. Huduma ya vyombo vya habari vya serikali ya Ujerumani iliambia shirika la habari la Urusi la Sputnik kwamba ripoti hizo za vyombo vya habari zinaeleza juu ya uwezekano wa ziara ya karibu ya Scholz huko Moscow ikiwa karibu zaidi. Hata hivyo, miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa ni pamoja na kansela Olaf Scholz kutengeneza mazingira mengine ukiachana na amani baina ya Urusi na Ukraine, lakini kutengeneza uhusiano baada ya kumalizika kwa vita kati ya Urusi na Ujerumani ambao umeharibika. Katika kipindi ambacho uhusiano huo umeharibika na kukosekana kwa bidhaa muhimu za Urusi zilizokuwa zikipatikana kwenda nchini Ujerumani, ni kipindi ambacho Ujerumani ilianza kuyumba kiuchumi, jambo ambalo kansela wa zamani wa Ujerumani Bi Angela Merkel alizungumza jambo hilo akisema kwamba kitendo cha Ujerumani kuhasimiana na Urusi kitasababisha hali ngumu ya maisha kwa wananchi wa Urusi na kuyumba kwa uchumi wa taifa hilo, na hili ndilo lililotokea. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.